Mambo vipi?
Safi, hali yako?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Mtu kafa nyingi huko kaka.
Ni kawaida, kufa nyingi ni kawaida, lakini
Kawaida. Umeshinda moja kaka papatu papatu jana ile.
papatu papatu pointi ngapi?
Pointi 3.
Na yeye kafunga goli 5 pointi ngapi?
Pointi 3 lakini magoli ni mengi mno.
Sasa sisi hatuangalii kufunga magoli mengi, wanakutana na kina nani?
Wanafukuza mwizi kwa karibu sana.
Wakati mwingine unaweza kufukuza mwizi na mwizi usimpate. Kwa hiyo bado. Yaani huu ubaya ubwele utaendelea sana rafiki yangu kufanya
Bana, raundi ya pili utatoka kweli kwa spidi hii?
spidi ya nani?
Ya Young Africans.
Kwa hiyo hapa anamkimbiza mwenzie ni nani?
Gari limewaka.
Gari limewaka. Kwani mara kwanza ilikuwa limeenda wapi hilo gari?
Mara kwanza ilikuwa imeenda wapi? Kuna upepo fulani tu ulipita hapo Jangwani, lakini unashuhudia zile 5G zimerudi leo, mtu kapigwa 5.
Mimi ninachozungumzia kwa upande wetu sisi hatumwangalii Yanga. Sisi tunaangalia timu yetu inaendaje. Wao wakimbize, sisi tuendelee kukimbia. Kwa sababu kipindi cha kijarishi kwamba tunachoangalia sisi ni kupata pointi 3. Wao waje na sisi tunaenda.
Unadhani kwamba Young Africans wamekuwa bora wapi hii leo na Fountain wameweza ku drop ama kufeli eneo lipi muhimu mpaka imepelekea kuweza kuadhibiwa kipigo kikali cha bao 5-0?
Watoto wale walikuwa wanacheza mpira wa shule. Maana yake nikikwambia mpira wa shule unaona kabisa walikuwa wanatafuta, wanachambua, wanaingia mpaka ndani ya box, wanakwenda kukifanya kinakuwa kieleweki. Kwa hiyo angalia mechi ya leo, alafu angalia mechi ya jana, wapi mechi ambayo ilikuwa ina mvuto?
Kitu gani kimeamua mechi ya leo? Spirit ya uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, aidha aina ya mfumo wenye wameingia nao Fountain Gate.
Wapinzani walikuwa ni wadhaifu sana. Walikuwa na makosa mengi walikuwa wanafanya. Hata Yanga ukija kuangalia pamoja wameshinda, kulikuwa kuna makosa mengi walikuwa wanayafanya, mengi sana. Kwa sababu watoto walikuwa wanaweza kumiliki. Ndio maana nikakwambia kwamba hawa watoto walikuwa wanacheza mpira wa shule. Unampiga chenga mtu afu unasimama unamsubiri nikupige tena chenga. Baada ya kusogea kwenda mbele. Unaona kipindi walikuwa wanaamua wanaenda wanaingia mpaka ndani, lakini walikuwa wanashindwa wenyewe.
Ukitoka kwenye ushabiki na ukizungumza football, bao gani ambalo limekuvutia sana hii leo?
Sijaona.
Hujaona?
Mimi sijaona bao mbali mimi.
Hujaona goli mtu kachopiwa, mtu amekimbizana na mpira kama anakimbia riadha.
Ni uzembe wa golikipa mwenyewe, kwa sababu unatokaje wakati watu wakiwa kwenye shambulizi, mtu anakimbizana na beki, wewe unatoka tena, unatoka ukiwa huna uhakika.
Kipa alipunguza goli.
Aje alipunguza goli. Yule akatoka kizembe sana, kwa sababu uwezekano ukatoka mkono kanyoshe hapa.
Alipunguza goli. Hao ndio ile ya GSM.
Siwezi kuzungumzia hilo. Ni udhaifu tu wa ile timu walikutana nayo.
Sasa hivi tuele timu.
Udhaifu wa timu.
Anasema kuwa Yanga ikianza kushinda mnasema GSM, wakifungwa kile kipindi kelele hizo zinapotea.
Ziko pande zote, hata wewe unawasikia sasa hivi. Unawasikia sasa hivi nao.
Wanasemaje? Unaipa Simba asilimia ngapi?
Mimi naipa ubingwa tutachukua. Asilimia zote ubingwa tutachukua.
Bingwa mnachukua kwa staili hii.
Tutachukua. Kwa staili hii.
Goli moja moja unasema ukienda unachechemea mwisho wa siku unajikwaa. Ndicho ambacho tulikishuhudia kwa mwananchi. Ilikuwa moja moja, mwisho wa siku tatu zimeanguka.
Unaangalia game zetu tunazokutana nazo ziko tafu. Ziko tafu sana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba watu wanafika wanaidiwa. Kama unaona mechi ya jana watu wameidiwa.
Singida wameahidiwa jana.
Wameidiwa. Wameidiwa. Kwa hiyo wanakuwa na ahadi maalum. Umeelewa vizuri? Wewe tukirudi nyuma tuwachukulie Yanga walivyoenda kucheza Dodoma. Yule Mavunde ana tabia kutoa ahadi. Mechi ya Yanga alitoa ahadi. Ina maana kutoa ahadi, mpira unakwisha, anatoka pale Mavunde anaenda kumkumbatia Aziz Ki, maana yake wanaridhika.
William Edgar ni miongoni mwa wachezaji ambao inasemekana kuwa dili lake na Simba limekamilika, limetamaraki, bado tu kuwekwa hadharani. Wewe kama mshabiki wa Simba Sports Club, unadhani William Edgar atakuja kuongeza kitu ndani ya kikosi cha Simba Sports?
Siwezi kuizungumzia kwa sababu hii ni tetesi. Ikiwa tayari nafikiri sisi
Hiyo sio tetesi kaka, imekamilika hiyo.
sasa mimi sijaiona, uongozi wangu hajaniambia kwamba jili limekamilika. Wewe utakapokamilika mimi ndio naweza nikamzungumzia.
Lakini unamuonaje William Edgar?
Ni mchezaji mzuri.
Anastahili kuja kucheza Simba?
Anacheza.
Kuna muda mnatamani huduma yake.
Sasa hii ni maamuzi ya kocha. Kama kaona katika nafasi yake inamfaa kamchagua, basi sisi, yani sisi maisha yetu ni sawa sana vile kama baba unavyoishi na baba. Kaachana na mke, maana yake akija kuolewa na mtu, akija kuoa mtu mwingine, maana wewe utaendelea kumuita mama. Kwa hiyo akija kama atacheza basi ni wa kwetu.
Simba bado tuna maeneo ya kuweza kuyatilia kazi katika dirisha hili la usajili, hususan tunazungumzia kwenye kuingiza maingizo mapya.
Ipo haja ya kuongeza mshambuliaji.
Maeneo hayo ni kama mshambuliaji. Uwanja na atoke mtu, lakini
Sababu unaona Sawa, ataangaliwa kwa sababu ni ripoti ya kocha. Kama kuna kocha kahitaji mshambuliaji kama anavyozungumza, maana kuna mtu anaweza akatoka pale.
Ukilivaa koti la Fadlu Davids, unaweza ukamuondoa nani na ukaingiza nani?
Asiwezi kumzungumzia kocha kwa sababu hii si mimi nafasi yangu. Mimi kazi yangu mimi ni kuangalia tu kama kocha atakuwa amepeleka ratiba gani, kwamba mchezaji gani amhitaji, yeye tumemwachia majukumu hayo yeye kocha.
Joshua Mutale mpaka hivi sasa bado ni majeraha. Hayupo katika kuitumikia Simba Sports Club. Tunamaanisha kwamba kiafya hayuko salama na mechi ambazo amecheza bado hajaonyesha kiwango cha kuridhisha kuimprove ama kuwashawishi wana Simba. Unaiona wapi nafasi ya Joshua Mutale ndani ya Simba Sports?
Sasa ndio maana narudi pale pale kwamba ni majukumu ya kocha. Kocha ndio atatoa maamuzi kwamba je, atafaa kuendelea naye, kama hatafaa atamuondoa. Sisi ndio kama hivyo, tuko kama watoto, baba tukikifanya au mama tukikifanya, sisi tunaunga mkono pale pale.
Lai yako na neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba Sports Club kwa ujumla.
Mashabiki watulie, watulie, na tunavyoona kwamba timu yetu bado tuko kwenye ujenzi. Tuko kwenye ujenzi, lakini tukiendelea kutoa dozi. Tuko kwenye ujenzi, tunaendelea kutoa dozi. Kwa hiyo mashabiki tutulie, timu isukwe, basi mambo mazuri yanakuja tu.
Lakini wanasema kuwa mlivyokuwa mkishinda mlikuwa mnasema ubingwa ubingwa, lakini mbona spidi imeanza kwenda kama goigoi, mnasema ubingwa tukichukua itakuwa ni kama bonus. Aidha ni watu wanasema kwamba mnatafuta kivuli cha kujifichia iwapo likiwa limeshawakuta.
Sijazungumzia swala la kivuli. Mimi nimesema kwamba sisi timu inaendelea kushinda huku tukiwa tunafanya ujenzi na huku nyumba inaenda. Lakini sijazungumzia kwamba kuna kivuli, sijui tunajificha kwenye kivuli. Hakuna mshabiki wa Simba anazungumzia kitu hicho kwamba tunajificha nyuma kivuli. Hakuna kitu kama hicho.
Mchezaji gani kakuvutia zaidi kwenye mechi ya hii leo
Ya leo. Sasa haya mambo hayo natakiwa uulize Yanga.
ambaye amecheza vizuri?
Mimi sijaona mchezaji kacheza vizuri. Mimi naona Yanga ni ile ile.
Man of the match Pacome Zouzoua.
Wewe si umeniuliza mchezaji gani kakuvutia? Haya mambo huwezi kuniuliza mimi, utauliza watu wa Yanga. Mimi ungeniuliza mechi ya jana nani kakuvutia, mimi ningekutajia.
Okay, shukrani. Okay, shukrani sana. Wala ameruka swali hilo. Ni Wasamalia Media, tuko live, tuko mubashara kutokea hapa maduka mawili tawi la Simba Sports Club kwa ajili ya kuweza kuyagusia yale ya kimichezo ambayo yanaendelea kutabaraki na kutamba hapa ndani ya maduka mawili. Young Africans wamepiga mtu bao 5-0 Fountain Gate. Langu jina ni Jiva Osman, utakuwa na misako kwa bako kwa ajili ya mwendelezo wa yale ambayo yanajili yanaendelea hapa, na nitakusogezea mwenyekiti bana.
Katika mchezo.